Umemchagua aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Kenneth Marende kumenyana na seneta wa Bungoma Moses Wetangula kwa muungano wa Kenya Kwanza katika kinyanganyiro cha uspika wa bunge la kitaifa. Haya yanajiri huku kinyanganyiro cha kumtafuta spika wa bunge la kaunti ya Nairobi kikishika kasi. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Wabunge wanapotarajiwa kuanza vikao vyao katika bunge la kitaifa juma lijalo, wanatarajiwa kukumbana na mchakato wa kumchagua spika wao mpya. Muungano wa Azimio One Kenya na ule wa Kenya Kwanza inatarajiwa kuonyesha umahiri wao, huku muungano wa Azimio One Kenya ukimteua aliyekuwa spika wa bunge hilo Kenneth Marende kama atakayemenyana na seneta wa Bungoma Moses Wetangula wa Kenya Kwanza, ambaye anasemekana kumezea mate kiti hicho.
Mr. Speaker.
Kulingana na mikakati ya Azimio, chama cha Wiper kitapewa nafasi ya kumteua naibu spika. Huku haya yakijiri, baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi wameutaka muungano huo wa Azimio kumteua spika wa bunge la kaunti ya Nairobi atakayetoka katika chama cha Jubilee.
Therefore, I am calling for the Azimio la Umoja coalition that they must understand the need for Nairobi to be under Jubilee Party. And the person that we trust, the only person we trust to steer Nairobi to prosperity as the speaker, it is John Kamangu.
Viongozi hawa wamesema kuwa chama cha Jubilee kilifanya bidii kuhakikisha kuwa muungano huo una nguvu. Wamesema kuwa muungano huo umewatelekeza.
In Nairobi County, after doing a lot of campaigns, ensuring that we have secured the presidential seat, the Senate seat, the women rep, and a majority of Azimio MCAs in Nairobi County, Jubilee Party took the front line in the battlefield. The casualties of this election, if a book was to be written, it was because of the soldiers of Jubilee Party who gave their all, yet neglected.
I really believe that once the parties have sat down and agreed, I will get that position. I'll be able to stand firm for the benefit of Azimio team.
Shadrack Kareria, Look Up TV.